Kwa majina naitwa Mwanahamisi Chaka na dadangu alisafiri mwezi wa 8, yaitwa Mejumaa Umazi Chaka. Mwezi wa 8 tarehe 18 ndo aliondoka nyumbani kwenda Saudia, sehemu nyingine yaitwa Riyadh. Alipofika huko, bosi wa kwanza kwenye alipelekwa akawa apata mateso. Alikaa hapo 1 week. Akapelekwa deportation. Alipopelekwa deportation, watu ofisi wakaenda wakamchukua, wakamregesha ofisini. Huko ofisini wakaenda wakamchapa, wakampokonya simu yake, kila kitu. Tukamaliza wiki 2 hatuna mawasiliano naye. Wiki ya 3 ndo akanipigia na simu ya tajiri wake mwingine wa pili. Kaniambia, dada, mimi nimepelekwa mahali fulani, sina simu, nilichapwa nikapokonywa simu. Hata hii simu yenye natumia ni ya bosi wangu, lakini naumwa. Hapa nilipo pia mwili umefura, sijui shida ni nini. Nimepelekwa hospitali, nimeambiwa tu ni ulcers. Baada ya siku 2 pale bosi wake akanipigia. Akaniambia mimi Umazi nimemregesha ofisini, Umazi yoomwa hawezi kazi. Hapo alikuwa ameanza kuanguka kama kifafa. Kwa hiyo nimemrudisha ofisini. Nikamwambia usimrudishe kwa ofisi kwa sababu mara ya kwanza alifanywa unyama. Akasema sina otherwise mimi nimempeleka. Nikamwambia nitumie namba ofisi, akanitumia. Nikajaribu kuwasiliana na wale watu ofisi, wakaanza kukataa, nasema hatumjui, hayuko hapa. Mwisho akakubali. Nikawa naongea naye pale, msichana hapo ofisini ndo akaniambia Umazi kwa hali mbaya. Umazi ni mgonjwa. Yuanguka mara kwa mara, hatujui shida ni nini. Alikaa pale ofisini mwezi. Wakamhamisha, wakampeleka tena ofisi nyingine. Hawakutuambia kwa wanamtoa pale. Akafanya kusaidiwa simu na huyo driver mwenye alimhamisha. Ndo akaniambia mimi nimetolewa, nimepelekwa mahali fulani na hata sipajui mtu. Kwenye alipelekwa ni ofisi yao nyingine. Ofisi yenyewe inaitwa Kinan Recruitment Office. Aya, huko akakaa mwezi pia. Akaanguka. Sasa kule akianguka anamwambia ni drama. Akianguka anamwambia si mgonjwa, ni drama. Huko nako akamchapa, wakamshikia kisu cha shingo, akamwambia ukianguka tena twakuua. Si tukapata hizo habari sababu kulikuwa na watu pale ofisini wa Kenya wanatuambia. Nikamwambia huyo broker huko. Broker akapeleka message huko. Ikabidi wawe wanatafuta yule mtu ambaye anatupa mawasiliano sisi kuhusu mambo ya Umazi, maana alikuwa hawataki tuwasiliane naye. Akakaa pale, kuna msichana mwingine akapelekwa pale wajuane, ikabidi Umazi atolewe. Wakampeleka kazini, ile wanamlazimisha kufanya kazi na hawezi, bado yuaumwa. Hivi ninavyosema amempeleka kazini, huyo agenti wao yuko na hospitali yake, alimpeleka hapo, akamwambia utakuwa ufanya kazi hapa mpaka umalize contract yako. Na hawezi kazi, yuaumwa. Sasa ile alisema mimi najilazimisha sababu naogopa kupigwa na kuuliwa. Chenye naomba serikali ingilie kati, imsaidie Umazi arudi nyumbani, sababu waliniomba 150,000 gharama yao. Nikipeana 150,000 alafu nilipe tena tikiti ya ndege ndio Umazi afike Kenya, ambazo hizo ni 200,000. Nikaja hapa Haki Afrika, wakaongea na hawa wakabadilisha, wakasema wanataka 65,000 na hiyo pesa mimi sina. Sasa chenye naomba ni serikali ingilie kati, dada yangu arudi nyumbani.